Ukimlaumu unakosea. Yule hahitaji kulaumiwa, yule inabidi kufarijiwa. Ile kwa sababu ya pressure na watu kutoelewa mpira, wanaanza kumlaumu Chasambi. Lakini mpira watu tunaona wanajifunga, ni vitu vya kawaida katika mpira. Nia yake ilikuwa ni nzuri, bahati mbaya imetokea goli limeingia. Kwa ujumla ni kwamba Chasambi kilichofanyika wasimbebeshe mzigo. Ile ni pati ya mpira, mpira ni magoli. Na ni kweli goli limeingia.
Watu wengi wanasema kwamba Chasambi alikusudia kujifunga. Ni kweli mchungaji, kwa namna alivyorudisha mpira nyuma, Ladack Chasambi alistahili kujifunga?
Nasema hivi, Chasambi kitu alichofanya amefanya katika pati ya mpira. Bahati mbaya, je, kipa angeucheza ule, ingesema hiyo kitu? Ni bahati mbaya, kipa naye akaja ukaja akashindwa kucheza, ikawa goli. Matokeo ya mpira ndivyo yalivyo. Pale usipotarajia unapata kitu ambacho hukustahili. Je, ulitegemea Yanga kwamba hataenda robo finali? Unacheza nyumbani, ugenini umeshinda. Lakini nyumbani hapa kapata sare, kashindwa kushinda. Kwa hiyo ndio mambo ya mpira yalivyo. Kwa hiyo mimi watu wa Simba nataka kuambia wasimbebeshe Chasambi mzigo. Ile ni pati ya mpira. Mpira ndio matokeo yake jinsi yalivyo.
Mchungaji, kawaida yako mechi za Simba lazima uanze na maombi. Watu wengi wamejiuliza, comment zimekuwa nyingi sana. Mechi hii ya Simba hujaanza na maombi, kwa nini vimbwanga vingi vimetokea?
Kwa kweli na mimi si kitu gani kimenipitia. Yaani katika vitu ambavyo nimefanya blunder na mimi nasema Mungu nisamehe, ni mechi hii. Yaani mechi hii nimeshikwa na kitu gani? Hata leo hata kusema niombe nimeshindwa hata kuomba kabisa kabisa. Sikukumbuka kama kuna swala.
Matokeo ya leo ya Simba yanachangiwa na wewe mchungaji.
Lawama nipewe kwa kweli. Kwa kweli nasema lawama nipewe. Kwa sababu gani? Leo kwa kweli nimesijaomba kabisa. Na sio kawaida yangu. Yaani nimekuwa tu busy busy, nimekuwa busy busy mpaka mpira. Si nishajua kwa sababu ni mechi ya si kitu gani kilinifunga.
Na watu wakapata nguvu kukuendea hapo hapo kama mchungaji hajaomba.
Yaani kama walijua. Na nikwambie mimi mwanzoni nimesha kusema. Mechi ambayo unatarajia Simba anafungwa ndio anashinda. Mechi ambayo kutarajia Simba ndo anapoteza. Nishasema hayo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hii mechi ya leo tumeipoteza sisi katika moja ya principles za mpira. Hatujafungwa eti hatujatoa sare eti kwa sababu eti alaumiwe mtu fulani. Hakuna mtu akumlaumu. Mbona matokeo amemlaumu mtu? Matokeo yanapotokea design hii wote lazima muwe kitu hiki kimoja. Kwamba ni matokeo ya nini? Ya mpira. Ya.
Kwa namna sasa ya viongozi wa Simba, namna hili jambo watu wakalileti kwamba Ladack Chasambi aliibuka na kusema kwamba role model wake ni Maxi Mpia Nzengeli, watu wakajumuisha matukio wakasema huenda Ladack Chasambi achunguzwe, huenda kuna kitu mchungaji.
Ndio yale nilikuwa nakwambia. Mtu kamuzi mzee wa watu kavaa kanzu, mzee katoa laana. Wewe umenitukana hivi. Yule kijana akakimbia kwenda kushika kanzu ya mzee. Bahati mbaya ile kanzu tena ikafanyaje? Ikachanika.
Unamaanisha nini mchungaji?
Ina maana kusema vipi? Yeye kaja kuomba msamaha kwa yule mzee, bahati mbaya kumbe kanzu ilikuwa ishachokea. Mzee akasema yani umenitukana. Unakuja unanichania tena na nini?
Na nguo.
Kilichotokea kwa Chasambi mwanzoni yeye alizungumza katika ile hali ya kawaida ya kumpenda mtu. Mtu kama unampenda unampenda, huwezi kulazimishwa.